Bwana mtazamaji wa CWB Cawabe Media, tupo hapa na moja kati ya rappers wakali ambao tunawafahamu wa muda wote. Inakuwaje mzee?
Shwari kabisa, kama kawa.
Uko fresh kabisa? Bwana, mbona kuna project yako mpya hii umeiachia? Kwa nini Bino?
Ni yule yule tu. Jina langu hilo nadhani watu walikuwa wanalifupisha na wengi walikuwa wananiita Bino, so imekuwa rahisi kulibadilisha, kulifupisha, kuliacha hivyo hivyo kama watu ambao walikuwa wamezoea kuniita. Lakini pia ni transformation ambayo sasa hivi safari ambayo nimeianza, nadhani mabadiliko yanakuwa kwenye kila kitu, sio tu mwenendo na nini, paka jina pia. Yes, kila kitu.
Kubadilisha kila kitu. Kwenye kubadilika huku tutegemee kitu gani kipi ambacho hatukukiwahi kabisa kuexperience kutoka kwako Bino?
Ni mentality tu ambayo ya kijana ambaye anajitambua, anajua wapi anakoenda na kitu gani kinahitajika kufanyika ili mradi afike sehemu anapotakiwa kufika, kwa sababu as watu wanajua nimeachana na vitu vingi. Katika kipindi ambacho jamii inayonizunguka ina matumizi mengi sana ya hivyo vitu na kila mtu anafurahi hayo matumizi. Kwa hiyo it's not that easy kwa kijana kama mimi kuachana na vitu ambavyo umezungukwa na jamii ambayo inapenda hivyo vitu alafu wewe ukaachana navyo, kipindi ambacho kila mtu anapenda hicho kitu. Lakini kutokana na mawazo yetu tunataka tufike mbali, tunakuwa watu wazima, tutakuja kuwa na familia, tutakuwa na watoto ambao watatuangalia sisi na jamii yetu pia itakuwa inatuangalia. Kwa hiyo inabidi ianzie kwetu ndani kabisa, na mabadiliko halisi yanaanzia kwa mtu binafsi. You can't change the whole world, lakini unapoanza wewe kujibadilisha unatengeneza nafasi hata kwa kizazi chako, watu wanaokuzunguka na hata jamii yako nzima wanaweza wakakufuata pia.
Kwenye kuchange kwako imekuwa ni surprise kwa watu wengi sana. Yani for the first time tunaelewa kwamba mwanetu kaamua kuachana na vitu kaa hizo, ilikuwa ni surprise kwa watu wengi. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavitumia wewe au ni consistency gani ambayo ulijiwekea kwamba kuanzia sasa hivi mpaka 20 days au 16 days nisifanye kitu moja mbili tatu ili kuweza kuachana na uraibu uliokuwa nao?
Kwanza kabisa mabadiliko yanaanza kwako mwenyewe, hauhitaji kumshirikisha mtu yoyote. Lakini kwa sababu mimi ni kioo cha jamii, na kabla ya kuonyesha kwamba nimeachana na hivi vitu, tayari kuna watu wanajua kabisa matumizi ambayo nilikuwa nikiwa nayo, na hata vijana wengine wakijifananisha kwamba ni kama Kanabino kwa sababu ya matumizi nilikuwa nafanya. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia kutokana na anamuona Conboi anafanya.
Kuna kitu gani ambacho kipindi hiko, achana na Conboi wa sasa hivi, wa kipindi hiko, ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe kutokana na mitikasi hizo ukasema da, for sure inabidi niachane na hizi mambo?
Ni kwa sababu nilikuwa nataka kuwa bora zaidi, nikue, so I had to kill the version ambayo nilikuwa nayo awali.
I'm talking about bad thing, ambayo kitu kibaya zaidi ambacho ulikutana nako kipindi hiko kutokana na
Vingi, ni vitu vingi, kuwa na anxieties, kwa sababu matumizi yakizidi unakuwa na addiction, unakuwa na anxiety. Sometimes unaweza ukafikiria vitu ambavyo havipo kabisa in reality, lakini kwa sababu ya mawazo ambayo uko nayo kichwani, ya msongo wa mawazo ambao unatengenezwa na vile vitu unavyotumia, unakuwa unafikiria ovyo ambavyo haikutakiwa kufikiria. Kwa hiyo
Kitu gani unahisi ni cha ovyo kwa watu ambacho ulikifikiria kipindi hiko?
au unaweza ukawa tu una hasira za ghafla, unaweza ukawa tu unafikiria labda watu fulani wanakuchukia, au labda saa nyingine unaweza ukawa una anxiety kwamba unaogopa kujionyesha your potential full kabisa kwa watu kwa sababu unahisi kama watakuchukulia fulani. Sometimes inatokana na vitu unavyotumia. Kwa hiyo ukiwa clean kabisa kila kitu, there is no reason kwamba kufikiria hivyo negative thought yani yoyote.
Kitu gani ambacho unakienjoy sasa hivi sasa baada ya kutoka kule?
I feel I'm me, niko clean kabisa, sina ugonjwa wote, hakuna kitu kinachonifanya nisikie kama bila hiki kitu siwezi kuwa mimi. Niko mimi mwenyewe natural tu kabisa kwamba niko sisukumwi na kitu chochote kingine.
Kuna ngoma ambayo ulishawahi kuiandika kutokana na issue hiyo, yani ulifanya mambo hayo afu ukaingia studio ukachora ngoma?
Yeah, of course, kwa sababu mi ni mwanamuziki na maandishi yangu mengi yanatokana na real situation. Kwa hiyo wakati na matumizi nimefanya na wakati naacha nasema kwamba I'm becoming Bino, I'm different person now, different mentality. Kwa hiyo wakati ule lazima iwe rahisi kuelezea vitu kama hivyo, yani ilikuwa noma.
Haiku affect kwenye uandikaji wako wa ngoma sasa hivi?
Eh?
Haiku affect kwenye kuandika ngoma, maana kipindi hicho sikuwa unategemea ili kuchora. Sasa hivi
Sasa ndo kwa sababu mziki mzuka wake ni button tu ya hisia mwilini kwako, haihitaji kusukumwa na kitu chochote. Mimi kabla ya kutumia vitu vyote nilikuwa tayari nimeshaandikiwa kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo sihitaji kuwa na stimulant ili mradi nifanye music. Bado nitabaki kuwa Bino, bado nitabaki kuwa Mnyamwezi, bado nitabaki kuwa nina
Kitu gani ambacho wewe unawaambia vijana wengine ambao kupanda kwenye shows, kuandika ngoma imekuwa ni ngumu sana kwao mpaka watumie mambo hayo?
Unasema sorry?
Ni kitu gani ambacho una wish kuambia jamii au vijana ambao kuna wasanii hawapandi kwenye show mpaka watumie hayo mambo, hawaandiki ngoma mpaka hayo mambo? Anything to tell?
Kwa sababu unakuwa umekiruhusu kitu kikuendeshe, yani unaruhusu kitu fulani kiwe extra kwenye mwili wako ili mradi ufanye kitu fulani. Kama hauna hicho kitu manake you're not gonna be yourself. Lakini umezaliwa bila hivyo vitu, umezaliwa bila ya kitu chochote ambacho ni extra. Vyote tumevikuta ni stimu tu. Kwa hiyo kama unaweza kufanya vitu vyote kwa ubora bila kuendeshwa na kitu chochote, that's better.
Wasanii wengi wa hip hop mbele hata bongo pia wamekuwa wakiwa na tattoo. Wewe tattoo kwako ina maana gani?
Ni story, napenda tattoo kwanza, lakini pia inaonyesha historia yangu. Kuna vitu ambavyo nimeviandika vina maana katika maisha yangu, na sifanyi kwa mtu mwingine yoyote, nafanya kwa mapenzi yangu mimi kwanza. Yani napenda nionekane na tattoo.
Tattoo ipi ina make sense zaidi kwenye kuliko zote kwenye mwili wako?
Zote zina make sense. Hii hapa ni nyota yangu, hii bet on me maana yake ina maana yake, hizi namba zina maana yake, the world is yours ina maana yake, sticky yiki, this is my brother. Kwa hiyo tattoo yote unaiona mwilini kwangu ina maana. Yeah.
Bwana, pia watu wengi wanakufananisha wewe na Lunya. Kuna utofauti wote unavyoona unavyoimba wewe na Lunya?
Tuna utofauti. Tunafanana jina tu. Ye Rashid, mi Rashid, lakini utofauti ni mkubwa. Tunavyofikiria, tunavyofanya music yetu, style ya music, everything is different. Yeah.
Okay. Bwana, noma sana, tunashukuru.
Pamoja.
Big time sana.